Dakika 45 za kipindi cha pili zimemalizika, tumepata dakika 90 za mchezo na tumeshuhudia umiliki wa mpira ni asilimia 60 dhidi ya 40. Bao ni moja kwa Young Africans, hakuna bao kwa Kagera Sugar. Wakati huo huo, mashuti ambayo malenga lango ni mashuti 5 dhidi ya mashuti 3, na mashuti ambayo hakulenga lango ni mashuti 8 dhidi ya mashuti 5. Amri Kiemba yuko hapa na Tobias Sebastian. Hizi takwimu zinasema nini, Tobias?
Yes, pengine ni mechi ambayo leo hii Kagera alikuwa na nafasi ya kuandika historia, pengine kuvunja ile unbeaten ya Yanga, kwa maana kucheza mechi 45 kabla mchezo huu wa leo pasina kupoteza. Kwa nini? Ukiangalia hizo stats ambazo ziko hapo, Kagera walikuwa bora kwenye maeneo mengi, na si kwenye hii afu ya pili tu, hata kwenye zile stats za kipindi cha kwanza, kwa maana wakati wa mapumziko Kagera walionekana kuwa bora katika maeneo mengi. Kagera ilidominate mechi kwa kiasi kikubwa, walitawala mpira kwa kiasi kikubwa, walitengeneza mashambulizi mengi kuliko Yanga, walicreate mashambulizi ya hatari kuliko Yanga. Bahati mbaya kwao, yale mashambulizi ya hatari yalishindwa kugeuza kuwa mabao, na miongoni mwa shambulizi la hatari ambalo lilitengenezwa ni ule mkwaju wa penalty ambao pasi ya Eric Mwijage Hamis Kiiza akaenda kuchezewa foul na goalkeeper. Yes, hii hapa goalkeeper Djigui Diarra, ambayo kwangu mimi, kwa mtazamo wangu, ilikuwa ni penalty ya moja kwa moja. Swali la msingi nafikiri ni swali ambalo James Samuel alimuuliza mwalimu Mecky Maxime kwamba una wachezaji wana experience kwenye timu, una wachezaji ambao wameshakutana na moment tofauti tofauti zenye pressure pengine kubwa kuliko moment hii ambayo walikutana nao katika huu mchezo. Kwa nini hawakuwa penalty taker? David Charles Luende, Hamis Kiiza Diego, Abdalla Mfuko na wachezaji wengine ambao pengine walikutana na moment nyingi za pressure, ulitegemea kuweza kuwaona akitake risk kwenye matukio kama hayo, then kwenda ku make decision. Bahati mbaya kwa Eric Mwijage akapoteza mkwaju huo wa penalty, ambayo kwangu mimi story si kupoteza mkwaju wa penalty, because hata wachezaji wakubwa wameshawahi kupoteza. Wachezaji wakubwa wenye rekodi mbalimbali duniani wameshawahi kupoteza. Kwa nini hukutamani au kwa nini hukufikiria kuwa mchezaji mzoefu, mchezaji aliyokutana na moment ngumu kama hizi, kuchukua ule mkwaju wa penalty kwenda kupiga? All in all, Kagera walikuwa bora, walikuwa vizuri kuliko Yanga. Shida kwao ni kuweza kubadili nafasi za kufunga kuwa mabao.
Amri Kiemba, Young Africans wanaingia kwenye unbeaten ya 46 kwa sasa, na leo mara baada ya dakika 45 kumalizika, tuliwaona wakiwa wamesimama na kuwapigia makofi viongozi kwa kazi kubwa ambayo wamekuwa wakifanya, kama kuwatia shime na kuwapa ari zaidi. Young Africans wamerejea kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, NBC Premier League, wakifungana points na Azam FC ambayo yenye pointi zake 23 kama msimamo ambavyo unaonekana. Tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa ndiyo ambayo yanawaweka Young Africans juu ya kilele cha msimamo. Hawakucheza vizuri Young Africans, lakini wamepata alama 3 katika mchezo wa leo. Amri, wewe ni mkongwe sana, umecheza Young Africans, umecheza Simba karibia misimu 6, Azam umecheza nusu msimu, hapa Kagera Sugar na kwenyewe ulisaidia kuipandisha timu ya Kagera Sugar. Leo inawezekana tunazungumza na mtu ambaye anafahamu pressure zote, anafahamu namna ambavyo timu kubwa inakutana na timu ya daraja la katikati. Ni kipi ambacho Young Africans wanafanikiwa wanapokuwa kwenye michezo ya namna hii? Tumeona umiliki wa mpira mpaka dakika ya 70 ya mchezo, asilimia 60 zipo kwa Kagera, asilimia 40 zipo kwa Young Africans. Ni kipi ambacho Young Africans wanakifanya na wanajikuta wanafanikiwa kupata alama 3 kwenye mechi ngumu?
Cha kwanza ni mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao unategemea sana akili za watu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Yanga, kwa namna ambao wamefikia ni kwamba kuna tabia ile ya kushinda.
Ndio.
Yaani kushinda ni tabia kama ilivyo kufungwa. Kwa hiyo Yanga ile tabia ya kushinda ndio ambayo inawasukuma kila mchezaji akihitaji kuona timu inaendelea kushinda, lakini pia wanabebwa na zile madaraja ya wachezaji ambao wako nao, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Yanga walipata goli unaona tayari kuna madaraja ya wachezaji yaliamua lile tukio, kwa sababu kwa wachezaji wa kawaida angeamua control badala ya Fei kupiga cross, angeamua control kwamba hakuna mtu kwenye box au yuko mtu mmoja dhidi ya watu watatu, angeamua control.
Sawa sawa. Wako na kabisa.
Lakini kwa madaraja Ya wachezaji wa Yanga amefanya tukio moja ambalo limeleta utofauti kwenye mechi, na ndio maana unaona Jigu matukio ambayo amefanya akiwa kwenye goli lake yamesababisha Yanga kuondoka na hizo point.
Ndio.
Kwa hiyo mbali na ile psychology ya winning mentality, lakini pia madaraja ya wachezaji yanasaidia timu kuweza kuendelea kuwa unbeaten.
Lakini
Yalikuwa ni maamuzi sahihi kiasi gani kwa Young Africans, kwa Kagera Sugar? Ametoka kusema Toby, lakini James Samuel naye ametoka kusema. Wewe ni mkongwe bado, nafahamu pia umekuwa ukicheza huko kwenye veterans timu mbalimbali. Una wapigaji specialist kwenye mipira iliyokufa, David Charles Luhende unaye, na unao watu kina Abdallah Seseme,
siseme yes.
yuko mkongwe zaidi Hamisi Chiza Diego.
Hamisi
Yalikuwa ni maamuzi sahihi kiasi gani? Kwa sababu hata wakati anakwenda kuweka mpira bwana mdogo kama alikuwa ana wasiwasi hivi, hakuweka mpira kwenye haukuwa umetulia ule mpira sawa sawa. Angalia kama tutapata hiyo picha. Tumepata picha ya anakwenda kupiga moja kwa moja.
Mimi kwanza kitu cha kwanza ambacho inawezekana watu wengi wakawa hawakijui ni kwamba maamuzi ya nani atapiga penalty ya kwanza, ya pili, ya tatu na zozote zitakazotokea yanafanywa kwenye kikao cha kujiandaa kwenda kucheza mechi.
Ndio. Ya tatu. Ndio.
Kwa hiyo kwenye kikao cha kucheza mechi tunachagua nani atakwenda kupiga penalty ya kwanza ikitokea mchezo.
Ya kwanza. Ndio.
Na kama kuna wapigaji wazuri, basi badala ya kusema nani, huwa tunasema bana fulani na fulani, ikitokea penalty mtajadiliana nani apige.
Nani apige? Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa kuona bwana mdogo amechukua mpira, ina maana ndiye alikabidhiwa jukumu kabla ya tukio lenyewe kutokea.
Okay.
Kwa hiyo timu nzima ilikuwa inajua, na ndio maana ukiona timu haijaamua nani apige, ungeona kuna kung'ang'aniana mpira pale nani apige, kwa sababu wale wazoefu wangetaka kupiga na kijana angeng'ang'ania, lakini kwa sababu tayari inaonekana toka uwanja wa mazoezi, lakini kwenye kikao cha mechi iliamuliwa penalti ya kwanza nani apige.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa ambacho kingetokea ni kwamba mwalimu angeamua bana, yule ambaye alitakiwa kupiga ya pili, hebu nenda kapiga, kwa sababu penalti hii imetokea, lakini hali yake tunadhani kwa kijana inawezekana ikawa ni nzito sana kwake, ikampotezea ile umakini kidogo.
Ikamsumbua.
Kwa hiyo kwa kupiga ile penalti ni matokeo ya kile kikao cha mechi, lakini kama mwalimu ameamua tu kumwamini, but wakati mwingine unapaswa kumuondelea pressure kijana mdogo kama huyo, kwa maana endelea kumtunza kwa kumwambia mtu ambaye anaweza.
Ndio.
Ni sawa na kumwambia kijana mdogo aingie kwenye mwana ndani akaziki.
Ndio.
Ilipaswa kumwambia mtu mwenye uzoefu na yale matukio, bana nenda kafanya.
Unajua ambacho tumezungumza Amri ni sahihi kabisa.
Ndio.
Hata huko duniani kwenye timu mbalimbali huwa wanafanya hivyo au iko hivyo. Kwenye uwanja wa mazoezi wanakuwa hivyo tayari wameshakubaliana, na si kwenye mikwaju ya penalty tu, hata kona, hata foul, kwamba kona ikitokea kushoto ataenda kupiga Amri, ikitokea kulia ataenda kupiga Hassan Ahmed. Penalty atapiga fulani, foul atapiga fulani. Either asiwepo ndo yule mbadala wake anaenda
Na huo mjadala tulipata kuona kuna wakati United tayari wanaye Ronaldo na wanaye Bruno Fernandes.
Rooney. Yes.
Mashabiki walikuwa wanatamani kuona Ronaldo anapiga zile penalty, lakini Bruno ndio.
No. Yes, yeye ndo first penalty taker.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia sasa hiyo scenario ukija kuileta kwenye timu za kwetu hapa, hebu nikupe assignment kwenye season hii pengine na season iliyopita. Timu gani ambayo uliona mchezaji mmoja kwenye timu yake akawepo uwanjani imepata penalty kwenye mechi tatu mfululizo akaenda kupiga? Pengine kwa rekodi za karibu hapo huwezi kuona. Nikukumbushe kidogo, season iliyopita miongoni mwa timu ambayo ilikuwa na shida ya mikwaju hii ya penalty, Simba ilikuwa ni mojawapo. Alipiga Erasto Nyoni alikosa, alipiga John Bocco alikosa, na wachezaji tofauti tofauti hapo alikosa. Lakini kila siku alikuwa ajirudii yule yule kwamba leo alikosa, yes, paka zikaenda kwa Shomari Kapombe.
Mpaka penalty zikawa zinamwangukia Shomari.
Nadhani unakumbuka. Nikukumbushe pia kuna kikosi cha Yanga alikuwa anapiga penalty Juma Shabani.
Ndio.
Lakini season iliyopita mechi ya Yanga dhidi ya Tanzania Prison alienda kupiga Fiston Mayele, akapaisha na Juma alikuwepo uwanjani.
Mayele. Ndio.
Na kuna mechi kwenye season hii kwenye mechi nafikiri dhidi ya Azam, kama sikosea alikuwa ni Bernard Morrison, penalty ambayo Yanga alipata, nafikiri Juma alienda kuchukua mpira, Bernard nafikiri aliung'ang'ania ule mpira kwenda kupiga goalkeeper Ahmad akaucheza.
Akaucheza.
Lakini pia hata ukija kwenye kikosi cha Azam hauoni sura kwamba leo au penalty za timu fulani zitapigwa na mchezaji huyu apate au akose. Nafikiri hiyo ni changamoto walimu wafanyie kazi.
Sawa sawa. Dakika 90 za leo Young Africans kusema kweli hawakucheza vizuri. Na hili swali ambalo pengine watazamaji wetu kwa sasa wataka kufahamu.
Walitumia nguvu kubwa sana katika mechi ambayo walicheza dhidi ya Club Africain. Wachezaji wamechoka, wachezaji wana fatigue. Amri, wewe umekuwa pia ukisafiri wakati ule mchezaji, kwa performance ambayo Young Africans wameionyesha leo, Faisal Salum Abdallah, Sofe yule ameonekana kuwa amechoka. Mayele, kuna muda hapa tulikuwa tunazungumza off camera mpaka tulikuwa tunasema mbona kama hayuko mchezoni siku ya leo. Ni kipi ambacho kimewakuta Yanga?
Na kwanza hatuwezi kukwepa kwamba wana uchovu.
Uchovu.
Wana uchovu kwa maana wa uchovu wa mechi, kwa maana ya mwili, lakini pia kiakili. Kwa kile ambacho kimetokea ni ngumu sana kuweza wachezaji ambao wametoka kushindana michuano mikubwa na kufanikiwa kuwarudisha kuweza kuwa na mentality ile ile kwenye michuano ambayo wanaiona ni ya kawaida. Kwa hiyo kwa mwalimu ni kazi, lakini uchovu wa mechi, safari pia. Yanga wameingia nchini hapa, wameingia juzi na
Ndio.
Jana na
juzi hiyo hiyo wakalazimika kusafiri. Jana wameshinda pale na leo wamecheza mechi. Kwa hiyo unaona ni kwa kiasi gani kama wachezaji kulikuwa na uchovu na ndio maana unaona wale wachezaji ambao ndio nguzo ya timu hawakuwa na kiwango kile ambacho kimezoeleka, japo ile daraja alipotei, lakini ile performance unaiona iko kwa chini.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Yanga sasa hivi wanapambana kupata pointi, lakini hata kwenye mazingira magumu ndio unaona ni kwa kiasi gani klabu inapambania kuwa mabingwa, kwa sababu mazingira ni magumu, lakini bado wanaokota pointi bila kucheza vizuri.
Story kubwa ni kwa Clement ambaye amefunga bao pekee katika mchezo wa leo na ataiandika historia kwa wino wa kukoza kwenye kitabu chake cha kumbukumbu.
Yes.
Iko haja ya mwalimu Nasruddin Nabi kuendelea kumpa nafasi acheze kwenye eneo la kushambulia, aidha na Fiston Kalala Mayele ama acheze na mzee wa kuwajaza Heritier Ebeneza Makambo.
Yes, kwanza ni hongera kwa benchi zima la ufundi la Yanga kuanzia timu ya vijana alipotoka mpaka hapa kwenye senior team. Una Makambo, una Yusufu Asumani, una Steven, una Crispin Ngushi ambao wanacheza nafasi moja ambayo anacheza Mziza.
Crispin Ngushi.
Ni ngumu sana kuweza mwalimu kumwamini mchezaji ambaye ametoka timu ya vijana kuvuka wachezaji watatu wanaocheza katika position moja. Makambo amefanya makubwa akiwa na Yanga, amerejea season hii.
Ndio.
Ngushi amefanya hivyo akiwa na Mbeya Kwanza, Yusufu Asumani amefanya hivyo akiwa na Biashara. Mwalimu anawavuka hao wote, anakuja kumwamini kwenye kikosi cha kwanza.
Ndio.
Na bahati nzuri kwake, angalia movement ambayo anaenda kuifanya mpaka anaenda kufunga bao. Pengine kama unamkuta mchezaji ambaye hana kaliba ya kufunga, hana mazoea ya kufunga, hawezi kuweka kichwa kwenye movement kama hii.
Ndio. Sawa sawa.
Hebu angalia huu mpira. It's like kama 60 kwa 40.
Ndio.
60 kwa mfungaji wa bao, 40 kwa goalkeeper ambaye alikuwa anakuja. Kama mtu ambaye hana kaliba ya kufunga, hawezi kuweka kichwa chake pale. Lakini pia hata ule mkimbio ambao ameufanya mpaka kwenda kuucheza ule mpira ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nafikiri mwalimu Nasreddine Nabi kile ambacho amekiamini kwa Mziza Clement ameenda kukiprove uwanjani, na pengine akiendelea kumpa muda na wakati wa kuendelea kucheza anaweza kufanya vitu vizuri zaidi ambavyo amefanya katika mchezo wa leo.
Huu ndio msimamo wa ligi. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, na mara baada ya mechi za leo mbili kukamilika, Young Africans wako kileleni mwa msimamo, Azam wanafuata, Simba nafasi ya tatu, Singida Big Stars nafasi ya nne, wakati Mbeya City wako nafasi ya tano. Kiemba, hizo ni timu tano za juu, alafu kuna timu tano za katikati, alafu kuna hizi timu tano nyingine za mwisho. Unakupa taswira gani Ihefu, Dodoma, Polisi pamoja na Kagera Sugar?
Ukiangalia kwa nafasi unaweza ukaona timu kama Polisi au Kagera ukaiona iko mbali sana, ni ya 14, lakini ukiangalia kwa pointi unaiona ni kama inahitaji mechi moja kufika nafasi ya 7 au ya 8 kama hizi timu zingine hazitaongeza pointi.
Ndio.
Kwa hiyo kipointi bado hazijaachana timu mbali.
Kabisa.
Kwa hiyo inaonekana ligi ni ya vuta ni kuvute, na hata ukiangalia timu ambayo inaongoza baada ya michezo 9 ina pointi 23, na timu ambayo iko chini kabisa baada ya michezo hiyo 10 ina pointi 5.
Vuta nikuvute.
Kwa hiyo unaona ni gepu la kama michezo mitano ambayo unaweza ukakuta amesogea na kufika kule ambako namba 1 yupo.
Sahihi.
Kwa hiyo ni ligi yenye mvutano na timu zote zinapambana. Idadi ya ukusanyaji wa pointi imekuwa ni ya kusuasua kwa timu zote.